Na wahudumu wa uchukuzi wa umma nchini kimesitisha mgomo wa kitaifa wa sekta ya uchukuzi wa umma uliokuwa umepangwa kufanyika Jumatatu ijayo, uliolenga kupinga kuchomwa kwa magari yao na waendeshaji bodaboda kufuatia ajali. Mwenyekiti wa chama hicho, Kushian Muchiri, ametangaza uamuzi huo huko Narok wakati wa kikao na waendeshaji bodaboda wa eneo hilo, akisema mazungumzo tayari yameanza ili kutatua mgogoro kati ya sekta hizo mbili. Wahudumu wa uchukuzi nchini wamekubaliana kusitisha mgomo wao baada ya kukutana na wanabodaboda. Baada ya mazungumzo ya pamoja ili kutatua mzozo wa wahudumu wa uchukuzi na wanabodaboda uliolenga kupinga kuchomwa kwa magari yao na waendeshaji bodaboda kunapotokea ajali.
Today we are at Narok and we are happy to have joined our boda boda colleagues in the President Boda Boda Association, Boda Boda Safety Association. Bwana Mubadi is with us here. And we have over 1,000 riders from different sub-counties wenye wamekuja hapa so that we have a meeting together and discuss issues that pertain to the transport industry because we have worked together harmoniously. As a result of this meeting, we've been able to agree that there will be no more arson or torching of our vehicles. Magari haitachomwa tena. Wana bodaboda kutoka Narok wamesema ndio watakuwa first respondents wa kuhakikisha hakuna gari ya Mkenya itachomwa, kwa sababu incidents and accidents, hakuna mtu anapanganga kufanya accident. And as a result, the same way I cancelled the strike that was to be on Monday, I have also cancelled the strike that was scheduled for the next Monday. We have started discussions and dialogue in earnest. Ndio maana tuko hapa Narok na tutaenda kila sehemu.
Mwenyekiti wa kitaifa wa bodaboda, Kevin Mbadi, ameunga mkono hatua hiyo, akisema ushirikiano kati ya sekta hizo zitawawezesha kushughulikia wahalifu wanaojificha ndani ya sekta hiyo.
Maneno ya kuchoma magari za watu, tunajaribu kusisitiza bodaboda wetu kwamba tafadhali, ajali ikitendeka barabarani, hakuna mtu huwa anaamuka kwenda kugonga mtu. Hiyo ni kitu ambayo imetokelezea. Usichome gari ya mtu ya zaidi ya milioni 5 kwa sababu ati amegonga mtu. Hata ukichoma lile gari, huyo mtu hawezi fufuka. Ndio maana tunasema kwamba wacha sheria ifuate mkondo wake, kwa maana ukichoma gari inatoka kwa accident case inakuwa arson, na ukipatikana utafungwa. So tunaomba vijana na wale maidlers ambao wanasimama kwa barabara na wanachoma magari za watu wakisema ni watu wa bodaboda, tunawapatia onyo, tafadhali wacheni hiyo tabia, kwa maana pia sisi kama bodaboda, kwa sababu tumechoka kuharibiwa jina, tukiwapata tutadili na nyinyi head on.
Aidha, waendeshaji bodaboda walinufaika na huduma zilizotolewa na kampuni ya Mogo, ikiwemo huduma ya bure ya kutengenezewa pikipiki zao.
Vile ambao tumeweza kuona ya kwamba wana bodaboda ndio wametujenga sisi kama Mogo. Bila wana bodaboda Mogo haiko. Na so kwa hivyo tukasema ya kwamba tushikane sasa na our partners. Tulikuwa hapa na Bajaj, kulikuwa na free service clinic ambao tumewafanyia hapa, wamefurahia sana, na pia kulikuwa na free bike wash as well. So it's a means of us doing some bit of CSR because we come to realize that the boda boda community is extremely essential to our economy. And so with that in mind, we are very grateful as Mogo that we are in partnership with BAK, we're in partnership with Bajaj to be able to enable all of us to be able to come together and give back to the society.